ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب. الآيات. عباد الله، miongoni mwa alama zinazoonesha huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini ni pale alipowaletea mafundisho wao na aya za wazi kuwatahadharisha Waislamu na waumini kiujumla kutokamana na watu ambao wanakwenda mbio na kuweka mikakati namna kuichafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili Allah amewatahadharisha waumini na kuwapatia habari Waislamu na mapema kwamba watatokea watu bila shaka ambao shughuli yao kubwa na jambo lao kubwa ni kuusambaratisha Uislamu na kuharibu Uislamu na kizazi cha Waislamu. Watatumia watu na watatumia watu wenye vyeo na mali katika kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul innal ladhina kafaru, hakika si vinginevyo, hakika wale waliomkanusha na kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao kwa wingi, wanatoa wao au wanazitoa na kuwapatia maadui wa Waislamu waendelee kuwapiga vita Waislamu, liyasuddu an sabilillah. Hayo yote wanayafanya kwa malengo na makusudio kuwazuia watu katika haki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vitimbi vyao ni vya kuendelea na kila siku ni mikakati mipya. Kaifa yumsi al-islam wal-muslimina ala al-ard, namna watakavyoufuta Uislamu na watawaondoa Waislamu katika ardhi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu watu hao na kuwaambia fasayunfiqunaha, watatoa mali zao ili kuharibu Uislamu na Waislamu, thumma takunu alaihim hasratan, Lakini mali zao zitaambulia patupu, watakula hasara na mali zitaliwa, malengo yao hayatotimia. Thumma yughlabun, na si vinginevyo watashindwa katika yale waliokusudia. Na haya ameweka wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim, hawana lingine isipokuwa wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao. Wayaba Allah, lakini Allah anakataa vikali, halitotimia hilo, illa an yutimma nura, mpaka pale Allah ataikamilisha nuru yake na ni Uislamu. Ibadallah, الشيعة الرافضة الإمامية اثنا عشرية, katika jumla ya maadui hao wanaozungumziwa na Allah si wengine isipokuwa ni Arrafidha Mashia Ithna Asharia Imamia, na haya yote ni katika majina yao ambayo yazungumzia mtu mmoja pamoja na kutofautiana majina hayo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman ambayo imetajwa katika sahihi, Hudhaifa ibn al-Yaman alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ba'da dhalika al-khair min shar, na je baada ya khairi ya Uislamu patakuja shari? Mtume akamwambia naam, patakuja shari baada ya hapo. Wa baada dhalika shar min khair, na baada ya shari patakuja khairi. Mtume akamwambia naam, kutakuja khairi ya neema ya Uislamu, lakini akamwambia walakin fihi dakhan, itakuwa ni khairi ya Uislamu lakini ndani yake kuna vumbi na uchafu. Ni khairi iliyofunikwa na vumbi na uchafu. Katika zama za mwisho, zama hizi tulizokuwa nazo, miongoni mwa maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Hudhaifa na kumtahadharisha, akamwambia watakuja watu wakati huo na viongozi wakati huo, la yahtaduna bihudaya wala yastannuna bisunnatihi qaumun min jildatina wayatakallamuna bialsinatina ta'rifu minhum wa tunkir. Katika kutahadharisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni wahi alipewa kutabiri hali zitakapokuwa baadaye. Watakuja watu katika sisi watazungumza maneno tunayozungumza sisi, tukiwaangalia udhahiri wao ni kama sisi, tutawaona ni Waislamu wenzetu, ni watu wa kheri, wapenda kheri, wasimamizi wa dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri hawa akasema, qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins, nyoyo zao watu hao ni za kishetani katika mwili wa mwanadamu. Msihukumike na udhahiri uliokuwa nao hao. Ibadallah, maelekezo haya wanaelekezwa Mashia Rafidha, fikra hizi ambazo alikuja nazo Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Baadhi ya muarrikhun wanaochuoni wa historia wanasema alikuwa akiitwa Abdullah ibn Sauda, na ndio maana wakaeleza kama alivyoeleza mmoja katika maimamu wao Al-Kulaini katika kitabu Al-Kafi, katika maimamu wa Kishia, akielezea sifa zao kwamba yuhibbuna al-launa al-aswad, katika alama zao wanapenda mavazi meusi. Na haya wameeleza wao wenyewe, wala yashhaduna al-jum'ata wala jamaa wayuti'inuna ala as-salaf al-awwal. Haya wanayozungumza wao wenyewe kwa maneno yao, na katika vitabu vyao wameandika haya, la yashhaduna al-jum'ata wala jamaa, hawashuhudia waswali swala za Ijumaa wala za jamaa. Wayuti'inuna ala as-salaf al-awwal, na shughuli yao kubwa ni kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, kuwahukumia mashia kuwa ni makafiri, haya ni kutokamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo wazi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Minha, miongoni mwa aya hizo ambao fikra hizi zimetembea kupitia jamaa huyu Abdullah ibn Saba, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Fath akiwaelezea masahaba aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa'un 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. آية هي الإمام مالك بن أنس رحمه الله تعالى kwenye kipengele hiki liyaghidha bihim الكفار anasema innahu hakika vinginevyo la yajidu fi qalbi, inapatikaniwa katika moyo wangu tena kwa kutulizana, annahum ar-rafida, si wengineo hao waliozungumzwa katika sifa ya ukafiri kwenye aya hii isipokuwa ni mashia, kwa sababu wao ndio tabia yao kuwatukana masahaba. Liyaghidha bihim al-kuffar, Allah kawahukumu wao kwa ukafiri wao kutokamana na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na kuwatia dosari na illa na mapungufu ambao wameyataja wao wenyewe. Ibadallah, hakuna kingine na hakifichiki katika historia za Kiislamu walizotaja muarikhuna wanawachuoni wa historia kwamba mashia ndio walichangia pakubwa sana katika ufisidi na kuiharibu Uislamu tangu enzi walizokuwa nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wengine isipokuwa wao ndio waliomtuma Abu Lu'lu al-Majus kwenda kumuua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah. Ilikuwa si wengine isipokuwa ni mashia na fikra zao. Na hakuna waliyemuua Uthman ibn Affan takriban mwaka 315 Hijria, wakaenda wakamvamia Uthman ndani ya nyumba yake akiwa anasoma Qur'an. Hawa wote ni mashia waliokuja na mbinu hizi, wakamuua Uthman ibn Affan kiunyama kabisa. Na wao hilo kwao ni jambo la kawaida, kwa sababu hata wao ndio waliomuua Hussein ibn Ali radhiyallahu anhuma wa arda. Wallahu ta'ala. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، Moja katika wanaochuoni wao na maimamu wao wanamuita Ni'matullah al-Jazairi, ni neema ya Allah, lakini wazi ni kuwa sio neema hii, ni nikma, balaa na majanga haya. Katika maimamu wao aliyataja haya katika Masabih al-Anwar, moja vitabu vyao, na akaeleza wazi akasema kabisa, nahnu la najtami ma ahli sunnati wal jamaa, sisi hatukusanyiki, hatuko pamoja kabisa na ahli sunna wal jamaa fi nabiyyin wahid wala ilahin wahid, sisi hatuko pamoja na watu wa sunna kwa Mungu mmoja wala mtume mmoja. Ahli sunna wal jamaa wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu, wana mtume wao na sisi tuna mtume wetu. Hizi ni itikadi walizokuwa nazo Ashia Ar-Rafida, na ndio maana Al-Khunaini moja tena katika maimamu zao akasema kwamba lamma ba'atha Allahu Jibril alayhi salam, Allah alipomtuma Jibril kupeleka wahi, wanasema ghalat, Jibril alichanganyikiwa, alikuwa ampatie risala Ali ibn Abi Talib, akachanganyikiwa akampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ni fikra ambazo walizokuwa nazo katika vitabu vyao, bali wakavuka mipaka wakasema kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa almalaikati binuri a'immatihim, malaika wa Allah wameumbwa kwa nuru za maimamu wao, wayasifuna a'immatahum bisifati Allah, Na wanawasifu maimamu zao kwa sifa za Allah, bali la yufarriquna baina aimmatihim wa baina Allah, hawatofautishi baina ya maimamu zao na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanasema katika itikadi walizokuwa nazo Ashia Ar-Rafidha, wanasema wakielezea kama anna Allah subhanahu wa ta'ala wakala 4000 malak, Allah ameweka malaika 4000. Hawa kazi yao ni kuzuru kabri ya Hussein. Hiyo ndiyo kazi yao, wana kazi nyingine, waende katika kaburi la Hussein. Tena wanapishana kwa zamu, wengine wanapanda na wengine wakishuka. Katika maelezo walioeleza wakasema anna man zara qabra al-Husaini, atakayezuru kaburi la Husaini kule liliko, fakaannama zara, huyu malipo yake ni sawasawa na yule aliyezuru al-Kaaba 70 marra, aliyezuru al-Kaaba mara 70. Bali wao wanaitakidi kwenda katika makaburi ya maimamu wao na kuomba katika makaburi ya maimamu wao ni bora hata mtu kuliko kufanya ibada ya haji. Ibadallah, hizi ni baadhi ya fikra walizokuwa nazo wao, na wanaamini anna alqur'ana naqis, Qur'ani tunayoisoma wao wanaamini ina mapungufu, ina matatizo. Wa anna alqur'ana alhaqiqi su'ida bihi ila as-sama lamma irtadda as-sahaba radiyallahu anhum warda. Wao wanaamini Qur'ani inayotumika sasa hivi ni fake, mbovu. Qur'ani halisi aliichukua Allah subhanahu wa ta'ala akairejesha mbinguni, na hapo ni wakati masahaba waliporitaji wakawa makafiri baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ash-Shia ar-Rafida alaihim ma yastahiquna min Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika balaa walizokuwa nazo watu hao na shari mbovu walizokuwa nazo watu hao ni pale wana madai yao mengi walipodai katika Uislamu huu kuna misingi mikubwa ya dini yetu, wao hawaiamini hata kidogo, wala hawataki pia kuiamini, kwa sababu hata huyo Allah subhanahu wa ta'ala wao hawana haja naye. Mungu wa Waislamu sio Mungu wao, na haya wanayasema wao wenyewe, bali wanasema Mungu wa Waislamu ana ubaguzi. Kwa nini achukua ujumbe ampatie Mtume Muhammad wakati kuna Ali na ndiyo kipenzi chao? Na ndiyo maana wakamsifu Ali kwa sifa za uluhiyya, kwa sifa za uungu. Na habari hizi nyakati hizo Ali ibn Abi Talib alipozipata aliwateketeza moto. Anasema lamma raaitu amran munkara, nilipoona jambo liko hivi na ni jambo ovu. Fikra ambazo zimeletwa na Abdullah ibn Saba za kumwita Ali Mungu, alipoona jambo hili ilibidi aamrishe moto uokwe na uwashi wapate kuteketezwa mmoja baada mwingine, kwa sababu wamevunja misingi mikubwa ya dini yetu ya Kiislamu. Ibadallah, hawakubakisha chochote Mashia katika ukafiri zaidi ya kuueleza ukafiri waliokuwa nao na mipango yao dhidi ya dini hii ya Kiislamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mbinu alizozitaja kwao ni hii aya kwamba yunfiquna amwala liyasuddu an sabilillah, wanatoa mali zao ili kupoteza watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoe wao au watoe wao wawapatie wengine katika maadui wa Waislamu ili waendelee kuwapiga vita Waislamu. Na hii ndiyo mikakati yao na mbinu zao na kueneza itikadi zao mbovu. Ibadallah, hawa ni watu shari, ni watu waovu, bal hum ashar, bali hao ni waovu zaidi na ni watu washari mno zaidi hata kuliko Mayahudi na Manasara. Uadui wa Mayahudi na Uyahudi wa Manasara dhidi ya Uislamu una nafuu mno kuliko uadui waliokuwa na Umashia Rafidha kutokamana na dini yetu hii ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika maneno walioeneza na wanaoamini wao Mashia katika maneno ya batil na uovu, na wanaitakidi hivyo anna man la'ana Aba Bakar wa Umar wa Aisha wa Hafsa wa Muawiya ba'da kulli salah faqad taqarraba ila Allah bi afdal alqurbat.
Katika itikadi walizokuwa nazo. Wewe Muislamu ukimaliza sala unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, 33 zote unasema. 33 hizo unazozisema wewe kuwa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kwa mashia kwao ni majina ya masahaba. Akisema Abu Bakar Siddiq baada ya sala la'natullah, anataja hayo mara 33. Umar ibn al-Khattab la'natullah 33. Uthman ibn Affan la'natullah 33. Wakiwalaani na Hafsa na Aisha wake za Mtume na Muawiya. Tena wanaamini atakayefanya hivi baada ya kila swala ya faradhi, huyu atakuwa amejiweka karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hivi hamtosheki na maneno waliyosema wao kwamba Mtume alioa wanawake wawili makafiri wazinifu? Haitoshi kwa hukumu hawa ni watu waovu, bali wakasema katika adhabu atakayompa Allah mtume wake ni kutia uchi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moto, kwa sababu alilala na wanawake wawili wazinifu makafiri. Hili halitoshi. Muislamu, inakuwaje hoja yako wewe eti mashia wanaenda Maka, mashia hawa wanasaidia Waislamu? Hili linawafanya wao vipi wawe Waislamu baada ya kutukana na kumvua nguo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuitia dosari Qur'ani, maneno ya Allah, baada ya kumpinga Mtume Muhammad na kuwakataa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanakuwaje katika Uislamu na dini ya Kiislamu? Wema wao unaonekaniwa wapi? Uzuri wao utapatikaniwa wapi ikiwa wao hawajabakisha chochote katika misingi yetu ya dini? Kuanzia Qur'ani wameitia dosari, kuanzia Mtume Muhammad wamemtia dosari, masahaba ndo hawajabakisha hata kitu. Uislamu uko wapi hapa? Nurattib, bado tunarejelea na kukariri na tunasema kama alivyosema Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, faman shakka fi kufri haula fahuwa kafirun mithluhum, atakayekuwa na shaka juu ya ukafiri wa mashia basi yeye ni kafiri kama wao. Haya maneno alikuwa akiyakariri na kuyasema mara kwa mara Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Atakayekuwa na shaka juu ya ukafiri wa mashia basi yeye ni kafiri kama wao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka rabbika, subhana rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum, jazakum.